Ya, bana karibu wana michezo tuzungumze football nikiwa na mwenyekiti wa tawi la Magomeni Mpira Pesa. Shabani, uko vizuri?
Niko vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka salama baada ya shughuli ya jana dhidi ya Tanzania Prison kwenye uwanja wetu wa KMC Complex. Leo tunaanza safari kuelekea Kigoma.
Sawa bwana, kila la heri mwendako.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Dua nyingi sana zinahitajika. Hata kama ukiwa na chuki, lakini kwenye safari muombe binadamu mwenzio baraka, kwa sababu inawezekana mimi nikaja kuoa kwenu au saa nyingine mwanangu akaja kuolewa kwenu.
Sahihi. Sahihi. Au mimi nikawa baba mkwe wangu.
Yes. Au wewe ukawa mkwe wangu.
Sawa, Shabani, tuanzie hapa bwana. Tumeona bodi ya ligi imetoa fine kuhusiana na matukio mbalimbali ya michezo ya NBC Premier League. Lakini kubwa hasa hapa tunataka tulizungumzie tukio la jumba jeupe. Milioni 30 mnaona zinatosha moja kwa moja kwa maana ya kwamba kama fine kwa Young Africans kwa tukio ambalo wamelifanya kwenye mchezo wenu wa dabi?
Hiyo kwanza ilikuwa bado sijaiona. Ndo kwanza wewe unaniambia, lakini mimi kwa upande wangu naweza nikasema pesa tu peke yake wala haitotibu tatizo. Kwa sababu hivi vilabu kuna watu wanajifanya majeuri sana. Mtu anajua ataenda kufanya tukio la ajabu ambalo liko nje ya kimpira, anategemea kwamba ataenda kupigwa faini. Mimi nadhani kuna adhabu lazima zitengenezwe. Ligi hii nadhani tumechelewa kwa sababu kanuni zishawekwa tayari kwamba ukifanya kosa hili na inapewa adhabu hii. Mimi nadhani katika ligi ijayo lazima kutengenezwa kanuni zingine ambazo hata mtu akitaka kufanya awe muoga. Sababu leo ukisema hata milioni 50 milioni ngapi, mimi naona wala haitosaidia lolote. Kila kinachotakiwa lazima itengenezwe adhabu ambayo hayatajirudia mambo ya ovyo tena. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo faini ya milioni 30 kwa wale jamani ni pesa ndogo, ni pesa ndogo kutokana na tukio walofanya. Kwa sababu walofanya ule ni ushamba. Mimi nasema ni ushamba. Na kwenye mpira wa kisasa vitu vile hakuna. Sasa mtu anatoka nje kabisa, hatuwezi kujua kule alikoenda, kaoga dawa, kanywa dawa, kachoma masindano, kafanya nini hatujui. Unampiga faini milioni 30. Sawa sawa na kitu kile hamna. Mimi nasema kanuni zitengenezwe tena upya. Mtu akifanya tukio lile, adhabu yake iwe kali, ila sio ya pesa.
Na Ally Kamwe pia alisema kwenye moja ya interview kwamba aliulizwa mnafanya vile vipi kuhusu fine, amuogope, akasema sisi tumejipanga kwa kila kitu.
Kwa sababu watu wanajua wana vitu vya ovyo. Sasa kama unaenda kufanya tukio lile unapigwa faini. Kwa mfano haya, umeenda labda kufanya vitu kule ambavyo ni vinahatarisha maisha ya watu wengine, alafu unapigwa faini milioni 30. Milioni 30 ni pesa tofauti na uhai wa mtu. Juzi hapa tumekuja kusikia TRA una nani Azam. Wachezaji wa Azam karibu 7 wanaumwa. Lakini hivi vitu kwa sababu watu wanajua atalipa faini, faini, faini. Kwa hiyo watu wanachukulia hivi vitu kawaida. Leo swala la madawa kwenye vyumba ni kitu cha kawaida kabisa katika mpira wa Tanzania. Msiba mkubwa huu, kama mtu amewekewa madawa, ana familia, inawezekana madawa yanaua nguvu za kiume. Inawezekana madawa mtu anaathirika katika mapafu, inawezekana madawa mtu moyo wake unapata shida. Je, utakuja kumlipa? Lakini faini ni kitu, lakini faini ni kitu cha kawaida.
Unaweza ukaua kabisa.
Kinachotakiwa lazima adhabu iende ichukuliwe. Kanuni tayari zishatengenezwa. Mimi wala sikatai hilo. Leo adhabu hiyo najua ni sawa tu milioni 30 ni kitu kwa sababu kanuni ipo. Huwezi kutoka nje ya utaratibu ambao uliotengenezwa toka mwanzo. Kwa hiyo kanuni zimetengenezwa, acha wapigwe milioni 30. Lakini ligi itakapomalizika, watengeneze kanuni za kuhakikisha mtu aende kufanya lile tukio. Kwa mfano, kiongozi yoyote atakayethibitisha kufanya, atakayeshiriki kufanya tukio hilo, afungiwe maisha katika kushiriki kwenye mpira. Watanzania tuko wengi, ukiwafungia viongozi 10 hamna hasara. Sababu viongozi wa ovyo.
Unalipitisha hilo Shabani?
Hilo lipitishwe kwa sababu kiongozi aogope. Mimi na uhakika wachezaji hawajatengeneza akili ile ya kwenda kwenye ile jumba. Viongozi ndo wametengeneza. Wafungiwe maisha.
Viongozi.
Kesho asije kurudia mwingine. Hatutaki pointi mezani. Pointi za mezani hatutaki. Kila mtu apambane kwenye pitch. Kiongozi akifanya tukio la ovyo kama alivyofanya wale la kishamba, la kuchukua timu kupeleka kwenye timu ya mtu, viongozi wafungiwe maisha. Ili kiongozi mwingine asije kufanya lile tukio kama alofanya, ule upuuzi alofanya. Wala mfanya upuuzi katika mpira wa Tanzania.
Lakini bado wao wanalalamika kwenye adhabu ambazo wamepewa, kuna moja wanaihusisha na ya kwenu Zanzibar. Kuonekana mtu anamwaga mwaga akimiminika uwanjani. Wanasema pia Zanzibar kuna mmoja wa sijui ni kiongozi au la, lakini ni mtu wa Simba akionekana pia akimwaga mwaga hivyo vitu. Wanahusisha pia kwamba inawezekana vipi wao wameadhibiwa ila juzi kwa mtu wao kufungiwa miezi 12, lakini nyie kwenu lipo kimya.
Mimi nadhani hizi kanuni zimetengenezwa kutokana na makosa kama hayo. Mtu wao kamwaga wazi bila hata aibu kwa ushamba waliokuwa nao.
Yule wa kwenu kamwaga, ya kwenu alijificha.
Yaani wazi kabisa kwa ushamba waliokuwa nao. Mtu wa Simba alivyomwaga, chukua video ya mtu wa Simba, alafu chukua video ya mtu wa Yanga. Kafanya vitu vya ovyo kabisa. Yaani yule jamaa wa ovyo, hatukatai hivi vitu, hamna mtu asofanya.
Tuzungumze ukweli.
Utamaduni hao.
Hata serikali wanasema waamini uchawi, lakini wao wenyewe tunakutana nao kumo kwa waganga. Kwa hivyo vitu vya kawaida, lakini wale mtu wao kafanya wazi kabisa bila hata siri. Yaani vitu vya ovyo vya ovyo. Kafungua muda gani?
Miezi 12 ni mwaka huu.
Miezi 12, si mwaka mdogo kwa mtu, kwa mpira mtu mpuzi kama yule unamfuta kabisa kwenye ramani ya mpira. Mtu wa ovyo kabisa. Hata wa kwetu akitokea anafanya vitu vya ovyo vile, unamfuta kwenye mpira.
Sasa mbona lile mbona hulizungumzii sasa kwamba nawe toa kama ushauri afungiwe?
Mimi nakwambia. Yule kafanya kwa sababu kataka bichwa hilo. Sasa ile bichwa hilo nadhani sasa hivi ataenda kufuta viatu vya Boss of Steel achukue mshahara.
Sawa, nimekuelewa. Nazungumzia wa kwenu Zanzibar.
Wa kwetu tukio letu tofauti na lile kakangu.
Wote wamemwaga vitu.
Lakini lile la umeona wewe Zanzibar uliliona?
Mmeliona lile.
Umeliona kwenye simu mtu akarekodi. Lakini lile la juzi sio kwenye simu, wazi unaona. Hakuficha kujificha kwa sababu yule kaaminishwa kwamba wewe fanya tutalipa faini. Haya, mlipeni mshahara afagie klabu. Kwa sababu sasa hivi ile kazi ya uchao kwenye benchi hana tena mwaka mzima. Sababu ile anajua kibaraka kwenye benchi. Hana ujuzi wote zaidi ya kushika jezi yule kaka. Sijajua kama nani yule kwenye benchi lao. Lakini mimi na uhakika yule hana ujuzi wote kwenye ile benchi. Lakini labda mshika jezi au mwaga dawa. Sasa mwaga dawa akafungiwa mwaka, waende kumtafuta mwaga dawa mwingine.
Otalson pia alivyogombana na Chama na mwenyewe pia bani limemkuta. Meneja wa Yanga.
Kafungiwa muda gani?
Yule amefungiwa mechi tatu na faini milioni 1.
Adhabu ndogo sana.
Mechi tatu zimehusika hapo.
Yaani adhabu ndogo. Yaani yule jamaa akafanya vitu ambavyo kama sio mtu wa mjini. Walter Wilson ni mtu wa mjini, mtu wa mpira, anajua mambo ya mpira. Akafanya vitu vya ovyo kabisa. Alafu ni mtu ambaye yuko pale muda mrefu, kuna vitu anaelewa. Mimi sikufikiria kama Walter Wilson ataenda kufanya kile kitu alichokifanya. Kafanya vitu vya ovyo sana bro. Mimi nakwambia. Yaani ni mtu ambaye haumtegemei kama atafanya vitu vile, lakini amevifanya. Yaani vitu alivyofanya Walter Wilson vya ovyo. Kafungiwa mechi tatu. Chache sana.
Na faini na milioni 1. Wewe unataka ngapi pale?
Chache sana. Chache sana. Chache sana.
Proposal yako.
Yaani umemwona yule? Yule angetulizwa msimu mzima wa ligi hadi ligi ijayo. Akae nyumbani tu aende kumsafishia bosi viatu. Kwa sababu kazi imemshinda.
Shabani, lakini unavyoonekana ni kama kwa wenzako unatoa rungu kali sana.
Hata kwetu vikifanyika vitu vya ovyo adhabu itoke. Unajua mimi nikwambie kitu? Mimi napenda vitu vilivyonyooka. Si napenda mpira, umeona? Leo tunaenda wapi? Kigoma. Si ndio hivyo? Kila mtu alopanda kwenye hii gari ana familia yake. Kila mtu ana majukumu yake. Kila mtu anaishi anavyojua yeye mwenyewe na kwa sababu ana mambo yake. Lakini tunatoka tunafuata nini? Mpira. Kwa nini mtu mmoja tu kwa maslahi yake aende kuunajisi mpira? Mimi ndio maana nachukia. Sawa. Hao vibaraka wote kwenye mabenchi wanamwaga madawa, unaona yule kamwaga dawa kafanya nini yule kibaraka tu. Tengine hata thamani ya mpira huu hajui. Unatuona sisi mashabiki tunaondoka leo tunaelekea Kigoma, sio kama hatuna majukumu. Lakini tunaenda kutengeneza furaha ya Watanzania wengi. Timu ikishinda watu wengi wanakuwa wanafurahi. Sasa kwa nini mtu mmoja tu kwenye benchi kwa sababu ya uchawa wake anaenda kufanya vitu vya ovyo? Walter Wilson ni mtu mmoja nijua ana elimu kubwa, lakini vitu vya juzi nimemshusha max. Mimi nikwambie ukweli.
Tempa lakini alisema.
Tempa. Hasa tempa vile inabidi lazima ujicontrol. Kama tempa basi yule hata familia yake anaweza kaiacha ina njaa kwa sababu ya tempa ya ugumu wa maisha. Ogopa sana iko kitu.
Shabani, inaonekana kama Simba na Yanga mnajuana kwenye mambo yenu mnayofanya. Zanzibar hata nyie mligoma kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Faini zikatokea. Young Africans pia amefanya hivyo hivyo pale Isamuhyo. Tuzungumze sasa kwa ujumla, wewe kama mdau wa soka, nini kifanyike kukomesha hizi tabia ambazo mnazifanya nyie Kulwa na Doto vijana wa Kariakoo?
Wasimamizi wa mpira kusimamia wamewashinda. Wanasimamia pesa tu na faini kama hizo wanazopiga. Mimi na uhakika wasimamizi wa mpira wanachoangalia sasa hivi ni faini wapate pesa kuliko kuzingatia kanuni walizojiwekea au kuzingatia sheria na haki ya mpira unyooke. Leo Tanzania tumepata nafasi ya kushiriki chani, tumekuwa waandalizi. Leo tumepewa maandalizi ya kushiriki AFCON. Heshima kubwa. Kuna watu wananajisi wanaosimamia mpira wanafeli. Kama matokeo haya yanajitokeza kila siku na vivi vitu vinajitokeza, wao watu wa mpira wako tu kimya. Ndio maana watu wanachukulia poa. Simuona msemaji wa klabu ile baada ya kwenda kwenye ile jumba kasema hao wanajua anapigwa faini. Yaani anaongea kirahisi tu. Yaani kama yuko chooni anakunya vile. Wakati lile zoezi ni zito. Lile zoezi ni zito, huwezi kuongelea kama uko chooni unakunya bro. Ushaelewa? Unapoongelea mpira wa Tanzania unachukua asilimia ya watu 90% ya Watanzania. Leo siasa haina nguvu kushinda mpira. Kwa nini anatokea mtu mmoja tu mdogo anakuja kunajisi mpira? Hilo mimi ndo nalochukia. Si umeelewa? Leo kama kuna mtu anakosea kwenye mpira apewe adhabu. Mimi nimekupa mfano mmoja. Leo kuna watu wa Yanga wanasafiri wanaenda Singida. Wanariski maisha, wanaacha familia zao. Sisi tunaondoka tunaelekea Kigoma. Mwisho wa nchi ya Tanzania.
Tunafuata nini? Kwa nini mtu mmoja kwa maslahi yake aende kuunajisi mpira wetu? Si tunapenda furaha. Ndio maana umeona nimetengeneza mgoli na mgoli mwingine huu hapa. Hauoni? Hiyo hiyo ndio furaha yangu. Si umeniona? Yaani mimi nikimwona Diarra anaomba samani hivi, basi mimi nasikia raha. Anaomba samani kwa mwamba wa Lusaka. Hii si samani. Anaomba samani bwana, blaza Chama nisamee.
Shabani, kuna mjadala ambao umezuka sasa kutokana na klabu ya Simba kuwepo kuwa kuchukua timu bora ya mwaka. Wengi wanahoji Simba wamechukua kivipi kuwa timu bora ya mwaka?